Kusema kweli mimi nafanya kazi muda mrefu sana kuliko ninavyopumzika. Ya, ni kweli.
Aha, okay.
Kwa sababu ratiba yangu imekaa hivi, mimi ninaamka saa 10:30, ninahakikisha saa 12 kamili niko ofisini.
Mhm. Okay.
Kwa yale mambo ya publishing na kufanya sijui mambo ya kuangalia assignment za wanafunzi, kama ni kusahihisha, kuandaa notes, nafanya hizo kazi kuanzia saa 12 hadi saa 2 ambapo ninakuwa naenda kufanya kipindi darasani.
Okay. Aha, okay.
Kwa hiyo ninajitahidi kwa sababu muda wa kazi ni saa 2 mpaka saa 11.
Okay.
Kwa hiyo muda wote huo nafanya kazi zangu vizuri.
Aha.
Na hapa kuna mtu ambaye nimeshamtrain, kwa tukio baya leo hayupo.
Okay. Na leo ni weekend by the way.
Nimeshamtrain anaweza kuhudumia wateja.
Ni weekend.
Anaumwa.
Hata kipumzika eti.
Anaumwa, huwa anajitahidi kuja, anajitahidi sana kuja.
Ah, weekend anakujaga pia.
Weekend anakuja pia.
Ah, okay, pole pole.
Japo anaspendi muda mfupi kwa sababu ninakuwepo.
Okay.
Kwa hiyo ikifika saa 11, kwa kweli usafiri wangu mkubwa ni Bolt.
Mhm.
Ninawashukuru sana hao watu.
Okay.
Bolt tena ya bodaboda sio gari, kwa sababu kuna kuwa na foleni kubwa kufika huku.
Yeah, da foleni kubwa sana. Mwenyewe kufika hapa mtazamaji wa PDK Generation nimetumia Bolt.
Kabisa.
Na hii sio kwamba tuna promote vile vile, ni just tunaeleza the reality.
Yes, ni ukweli kabisa. Ndio ukweli ndivyo ulivyo.
Yeah, ili kufika kwa wakati, kwa sababu na mimi nina shughuli nyingine nyingi, ilibidi nitumie Bolt ili niweze kufika hapa kwa mapema na tufanye issue.
Hakika. Ni kweli kabisa.
Ehe, hebu endelea kutu.
Kwa hiyo yule binti anaondoka hapa saa 11:30. Kwa hiyo inabidi nihakikishe kabla ya saa 11:30 niwe hapa, au angalau nichelewe kwa dakika chache kuhakikisha kwamba pako wazi mpaka muda unapoisha.
Okay. Okay. Mhm.
Mara nyingi mimi hufunga hapa saa 3 kuelekea saa 4. Kwa hiyo ninajikuta ninalala saa 6, ninaamka saa 10, na huo umekuwa ni mtindo wangu wa maisha. Mwanzoni ilikuwa ngumu, lakini sasa nimezoea kabisa na niko sawa na
Okay. So that means you love what you're doing. Hiki unachokifanya unakipenda, kwa sababu bila hivyo ni ngumu sana maana ni average ya masaa 4 kwa siku unalala.
exactly. Kweli. Bila shaka.
Ah, that's great. Na sasa tutoke hapo tuje kwenye faida za hii kitu. Sasa ukiacha umeeleza kuhusu COVID na nini, sasa ningependa kufahamu faida za hivi vitu ambavyo unavifanya kiafya, kwa maana ya sababu ni vitu vinavyotokana na either mimea ya asili, wanyama nafikiri hamna. Vitu vya wanyama, kuna asali pale naona.
Kuna asali.
Asali ni ya nyuki, na kwenye asali kuna vile vitu vinaitwa nini vile, nimesahau, vinaitwa nini? Kuna phenols ama ni compound gani?
Yeah.
Okay, basi hebu tueleze kiufupi labda kiafya hivi vitu vina faida gani?
Ndio. Kiafya hizi product kwanza zinasaidia ngozi kuglow, hasa wadada ndo wanapenda sana kwa ajili ya kuwa na ngozi nzuri, lakini pia vinasaidia kuongeza kinga ya mwili, kufanya kinga ya mwili iwe sawa kabisa.
Okay. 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 Mhm. Okay, kwa hiyo unafanya immunity ya mtu iwe
Vina boost immunity, na hata ukiangalia kwenye product yetu hapa tumeandika boost your immunity with us, kwa sababu tuna uhakika kabisa ina boost immunity.
aha, na inafanya hivyo. Na wewe umeenda shule hutu, yani wewe sio ujanja ujanja.
Ndio. Bila shaka. Bila shaka huo sio ujanja ujanja, ni kitu ambacho ni cha kweli
Okay, hii inaitwa Grateful J Products. Fresh fruity smoothie, na hapo umetuandikia kabisa The Art of Pharmacognosy. Kwa hiyo unajivunia kabisa hili somo la pharmacognosy sasa.
kabisa. Najivunia sana somo la pharmacognosy kwa sababu ninafanya kitu ambacho ninakipenda na ninakielewa.
Ah, manake kwa ninavyojua wafamasia wengi walikuwa hawapendi hiyo kitu.
Bila shaka
Wewe umekuwaje, umependaje pharmacognosy?
mimi kuipenda pharmacognosy bwana, inaanza nyuma sana katika maisha yangu ya kijijini.
Okay.
Nimelelewa sehemu ambayo kutumia mimea tiba ndio tunaweza kusema ndio yani ndio dawa ya kwanza kabisa ya msingi ambayo mtu anaipata kabla ya kwenda hospitali.
Mhm. Wow.
Hatukuzoea sisi kwenda hospitali.
Ah, okay.
Hapana. Tumezoea kwamba si unaumwa nini, kachukue jani fulani, chemsha kunywa.
Ah.
Kachukue hiki, chemsha kunywa. Kwa hiyo nimekuwa nikijua mimea tiba mbalimbali mingi tu hata kabla sijaenda shule, na nikijua inatibu nini na inasaidia nini.
Ah. Ah, okay. Basi nafikiri hiyo ni kwa Watanzania wengi, hata binafsi, na kwenye channel hii hii kuna makala zaidi ya 5 ambazo zinahusu dawa hizi za asili ambazo personally pia na mimi nimekulia kijijini na tulikuwa kwenda hospitali ilikuwa ni nadra sana. Kwa hiyo ukiumwa hichi, mama anakuambia chukua hichi, fanya hivi, weka kwenye mgomba, weka kwenye majivu, anza kutumia. Kwa hiyo ilikuwa kwenda hospitali ilikuwa sio yani ni jambo linakuja baadaye, baada ya kufanya hizi zingine za kiasili.
Sana. Kweli kabisa.
Yes. Okay, kwa hiyo wewe hii interest ilikuwepo kabla hata hujaenda shule.
Ya, ilikuwepo sana na nimekuwa nikitumia sana na nimewasaidia watu wengi pia kwa kutumia mimea tiba mbalimbali.
Kwa hiyo nilipofika chuo nikashangaa kukuta kumbe hiki kitu kipo mpaka level hii. Kwa hiyo nikajisemea toka mapema kwamba hiki ndo kitakuwa kitu changu.
Okay.
Kwa hiyo sikuenda mimi by accident, nilienda kwa kupenda kabisa kile kitu kabisa, it was designed.
Aha. Ah, okay. Ni by design. Okay.
Yeah.
Okay. Sio accident wala sio kwamba ulikosa option zingine.
Hapana, sikukosa option kabisa.
Maana tuko wengi ambao unakuta tunafanya vitu fulani kwa sababu ndio kilichopo, utafanyaje?
Kweli kabisa.
Hatuna option. So faida zake nyingine nini? Kwa mfano asali ile asali tutaachana nayo kwa sababu inafahamika sana. Maana hapa naona kuna senene, kuna a lot of things hapa, mtazamaji wa PDK Generation, ambazo sijui tutaongea vipi kwa muda ambao tunao ili tuweze kuvimaliza, lakini labda ungeweza kupick kama viwili vitatu ambazo unaweza ukatuelezea kabla hatujaenda kwenye zile issue zingine ambazo ziko kule ambazo ni mambo ya kibiashara sasa ya kiutawala na TRA, naona na BRELA certificate pale kwa maana ya licensing ya hii biashara.
Ndio. Sawa. Sawa sawa. Sawa.
Una korosho, una kwa wewe Cognos umeamua ndio maisha yako yani.
Karanga kabisa. Haya ndiyo maisha yangu.
Hongera sana na asante sana.
Ndio, asante.
Maana mtazamaji wa PDK Generation, hiki kitu kutokana na utaalamu wake naweza kusema kina ladha fulani ya tofauti sana. Yaani sidhani kama mtu ambaye hajasoma hivyo vitu angeweza kufanya hivi na ambaye hana passion. Of course unaweza kuwa hujasoma lakini ukawa unapenda ukafanya ukaweza kufanya hivi, lakini kwako bila shaka imekuwa rahisi kwa sababu umekisoma na unakipenda.
Ninapenda sana.
Okay, karibu. Hebu tueleze faida ya hivi vidude vingine.
Asante. Hapa tuna senene. Ndio. Hizi senene nitazungumzia kitu kidogo tu, sitazungumza mengi kwa product zote, angalau senene zinasifika kwa kuwa na protini nyingi sana, kiasi kikubwa cha protini.
Kidogo tu, yani usiongee. Okay. Na ni ukweli yani.
Ni ukweli usiopingika.
Aha, okay.
Ehe, zina protini nyingi na habari za hivi karibuni imezungumziwa kwamba zinasaidia kuongeza akili kichwani, kumbukumbu, lakini pia wengine inawasaidia kwa wanaume, inasaidia kuimarisha mbegu za kiume pia.
Okay. Okay. Okay.
Hapa tuna karanga, bila shaka karanga zinafahamika sana.
Zinafahamika hizi.
Hizi pia tunaziweka kwenye smoothie zetu, inakuwa tamu kweli kweli, inakuwa tamu kweli kweli.
Okay, na humu zimo. Yes. Okay.
Hizi ni karanga plain kabisa, ni nzuri sana kwa wanawake na wanaume, zina protein. Korosho pia haiko mbali sana na tende, lakini na yenyewe pia ina protein, ila inasaidia sana wanawake na wanaume.
Korosho.
Na hapa smoothie zake tunachanganya korosho, tunachanganya tende, tunachanganya ndizi na maziwa. Inasaidia sana kwa wanawake na wanaume kwa ajili ya nguvu za kiume, sio za papo kwa hapo, kwa sababu ni natural.
It has to take time, eh?
It has to, inatakiwa inakuwa ni baada ya muda fulani.
Baada ya muda yani, okay.
Maana yake inabidi awe anachukua mara kwa mara.
Mara kwa mara, sio kwamba anakuja kula leo.
Sio tukio kama hizi dawa nakula leo, hapana.
Aha.
Inahitaji muda, lakini kwa wanawake pia inaimarisha mayai kwa ajili ya uzazi.
Okay. Kwa hiyo naona tumezungumza sana habari ya mambo ya uzazi. Sasa hizi umetaja kitu cha tofauti, hizi senene. Hizi umesema zinaongeza uwezo wa kukumbuka vitu kwa maana ya tuseme simply akili. Hii ni utafiti ama ni maneno ya mtaani kwa sababu zinatoka kwa ndugu zetu wale wa Bukoba ambao tunajua wako vizuri kichwani?
Hii na kwa kweli kwa Bukoba imewasaidia, lakini pia ni utafiti wa hivi karibuni kwamba inasaidia kwenye kumbukumbu.
Kuna utafiti kabisa really? Ile okay, kwenye ile memory cognitive ability, sio?
Ndio.
Aha. Kitu kingine ambacho hatujataja labda kwenye hizi product ambacho ni cha msingi tuki highlight hapa.
Hivyo ni vitu ambavyo ndo muhimu sana kuhusiana na hizi product.
Okay, na kwa sababu tumesema protein, maanake kuna minerals pia, kuna vitamin bila shaka. Sasa kwa sababu ni vyakula, so hizi pia
Lakini pia hii ina sifa nyingine ya kuongeza uzito.
Kuongeza uzito kwa wanaopenda kuwa wazito.
Ina sifa ya kuongeza uzito, na ndio maana hata ukiona kwenye matangazo yetu tunakuambia kwamba tunatengeneza smoothie zinazosaidia mtu kuongeza uzito. Hii ni mojawapo ya kitu ambacho tunaweka kwenye hizo smoothie.
Aha. Kwa wale ambao uzito ni mdogo au labda wanataka, kwa sababu hata mtu akitaka let's say ni mwanamke anataka kushika mimba, inabidi awe na uzito ambao sio awe mnene sana, awe overweight, no, inabidi awe na uzito ambao uko
Ni mdogo au uzito fulani unaweza kumwezesha kubeba,
kwenye range ambayo inaweza kumwezesha kubeba mimba.
ndio
Okay, na ukizidi pia inakuwa ni tatizo, inabidi na ndo tatizo zaidi kwa siku hizi.
itakuwa tatizo.
Okay, so kumbe hizi mtu anaweza kaja akanunua akatumia kama zilivyo, au asiponunua vile vile wewe unazitumia kututengenezea juice.
Hata wasiponunua zipo ambazo ziko tayari, ziko humu tayari kwa ajili ya kutengeneza smoothie tu.
Kwa hiyo
Hizi za kuuza, mtu tayari na lebo, mtu anakuja kununua. Za kutengeneza smoothie zinakaa kwenye mfuko wake mkubwa tu, tunakuwa tunatoa humo, mteja akija tunamtengenezea.
Okay. Tusiponunua hizi unaweka kwenye mashine unatengeneza.
Usiponunua hii na blend utainywa, yani usipoila unainywa.
Unainywa. Okay. Nashukuru sana. Sasa dada Judith, nataka tuzungumze sasa kuhusu kibiashara na maybe mambo ambayo uliyafanya ili kuweza kuestablish hii sehemu na mamlaka ambazo ulipitia mpaka kuweza kuestablish hii sehemu, kwamba kuna naona pale kuna leseni, kuna nini, ili hata kijana ambaye anataka kuanza biashara hii, aidha kijana au mtu mzima au mzee yeyote ambaye anataka kufanya vitu hivi aweze kujua angalau the hustle ambayo ulipitia mpaka kuweza kufikia hapa, kutokea kule nyumbani ulikosema wakati unaonja mpaka ukaweza kutengeneza recipe ambayo uliona ina taste nzuri mpaka kufikia hapa na kuweza kupita kwenye hizo mamlaka na kupata hizo leseni. Sasa hebu tueleze ni kwa ufupi tu hizo process kutoka kule ulikoanza kutest mpaka ulipofikia level hii ya kuwa na hii sehemu na kuwa na hivyo vibali ambavyo unaviona pale vyote vya BRELA, TRA pamoja na manispaa. Hapa ni manispaa ya Ilala.
Ndiyo.
Yes. Karibu.
Asante. Kwanza nilikuwa sijui ninaanzia wapi.